Swala kubwa ni kijana Ladack Chasambi, namna ambavyo alipambana kwenye mchezo huo, akafunga goli. Unajua kile ni kitu ambacho kwa mtu wa kawaida asingeweza kukabiliana na ile pressure ambayo alikuwa anapigwa na mashabiki, lakini nje ya uwanja umeona mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, lakini kijana akajipanga na kufanya alivyoweza huko. Najua alipata, inawezekana alipata na watu pia wa kumshauri na nini, kwa sababu hata mtandaoni kuna watu walikuwa wanamcancel bana.
Counseling ilikuwa kubwa. Eti niliona t-shirt moja, sijajua ni ya Manara au ni nani.
Kawaida. Ah, ile imeandikwa Chasambi Bugatti.
Bugatti.
Eh bana, kuna mwingine akavaa
Sema mbona kama unamharibia dogo huyu?
imeandikwa Kijili Chasambi.
Chasambi.
Hao wote si walijifunga. Kijili na yeye aliwahi kujiweka dhidi ya Yanga.
Na ikawa vipi mpaka leo kwa kijiji?
Ah, Kijili hakupata sana muda pale na hatuwezi tukaithibitisha hiyo kwa sababu kutokana na kwamba yupo Shomari Kapombe mwenye uwezo mkubwa pale.
Ikawa hama zake hama zetu. Zaidi yake.
Yeah, zaidi ya Kijili. Kwa hiyo hatuwezi kuijadili kwa mpango huu. Umeona? Lakini Simba hawakuona kama kijana ameharibu, wakampanga kwenye mchezo na yeye akawaonesha imani yao juu yake sio kitu kibaya. Akafunga goli na akaperform vizuri kweli kweli. Ninaona amechuzwa pia.
Na watu wengi walitegemea kwamba yule kijana hatocheza tena bana, ama yani Chasambi ndo bye bye tena pale Msimbazi.
Eh, hiyo ndo bye bye.
Yeah, nadhani waliamini huenda angepumzishwa ili atulize akili. Unajua ile nayo inaharibu.
Ndio.
Hivi.
Ukiharibu alafu kapumzishwa unaona kabisa kuisha habari.
Kisaikolojia inakuwa hauko sawa.
Kwa hiyo hata Manula
Ile
anarudisha akili. Kwa hiyo maana yake nini?
ile ya Manula sasa ile ni hatuwezi kuizungumza bana. Mimi nadhani ni mambo mengine ni ufundi na nini, vitu vingine vya ndani.
Inawezekana hiyo.
Yeah, ni vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote, kwa hakika ni kwamba tunaamini.
Yeah.